Ikiwa ni siku nyingine tulivu, tunakutana tena ndani ya Simulizi Club. Bado tunaendelea na simulizi yetu nzuri ya Jicho la Tatu, na hii ni sehemu ya 5. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Club kwa WhatsApp namba 0743 21 75 23. Pia tunapatikana kwa mitandao yote kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Mtunzi ni Bwana Hassan M. Mrisho, anayepatikana kwa nambari 0623 54 56 50. Glory be to God. Nimeita mara ngapi? Sauti yangu haisikii? Aliuliza huku akiwa amenitazama. Hapana, nilitamka na jumauma, machozi yananitoka. Stella, alirejea kuita kwa nguvu. Nilihisi masikio yanapasuka. Samahani, nisamehe, nilitamka, mwili umelowa jasho. Hakunijibu. Alinifikia akanikamata kwa nguvu, akaninyanyua. Inuka haraka. Aliongea hayo na kunivuta mkono kunitoa chumbani. Tulisimama sebuleni. Akatazama kulia na kushoto, akaelekea alipo mabafu na vyoo. Alifungua mlango. Tukaingia chooni, akanivuta kunisogeza ukutani. Alivyogusa ukuta, pakatokea mlango unaong'ara ajabu. Alinitazama, akautazama ule mlango. Alirudi akasimama nyuma yangu. Akanisukuma nikapita kwenye ule mlango. Tahamaki, nilitokea sehemu nyingine kabisa. Nilikuwa ndani ya jumba kubwa mithili ya buhari. Mapanga boi yalikuwa yakizunguka huku na kule. Hali ya hewa ilikuwa tulivu yenye kuogofya. Ndani ya lile jumba kulikuwa na vitanda vingi vimepangwa. Alinishika mkono akaniongoza mpaka kwenye moja ya kitanda. Kitanda kile alikuwa amelala mjamzito. Mdada aliyekuwa ananiongoza alikuwa ni yule nesi aliyeleta kipimo cha mkojo muda ule nipo maabara. Aliponifikisha kwa mama mjamzito, aliniachia mkono akawa ananitazama. Macho yangu yakawa makini kumtazama mama mjamzito. Nesi yule wa ajabu alinigusa begani. Nilipomtazama alinyoosha kidole kuelekea kwa mama mjamzito. Nikamkodolea jicho la mshangao. Unashangaa nini? Mtibishe. Nilikuleteni mkojo mkashindwa kuupima. Mtibu huyu mwanamke mpaka apone. Nitamtibu nini ili hali sijui? Sina uzoefu na ugonjwa wake. Mtibu wewe. Kauli yangu ilimjaza ghadhabu. Alinipiga kibao shavuni nikaanguka chini. Akawahi akaninyanyua. Nimekufanya nini lakini? Niliuliza, lakini yeye hakuonyesha kujali. Alinivuta akanilaza kitanda cha pili. Kitanda kile kilikuwa na mipira maalum ya kuwafungia wagonjwa. Alinibana kwenye ile mipira nikakamatika vyema kwenye kitanda. Akawahi eneo la miguu akaibana kwa mikanda. Alibonyeza kitufe fulani kwenye kitanda, kitanda kikajibinua kidogo. Nikawa nimelala upande wa miguu kwa chini kidogo na upande wa juu umenyanyuka kidogo. Aliwahi akafungua kabati lililokuwa karibu na kitanda. Alitoa mfuko wa kuhifadhia damu. Sindano ya ule mfuko aliingiza kwenye mshipa wa damu. Damu ilipojaa akaichomoa sindano akaondoka. Akarudi ameshika mfuko wa damu akamtundikia drip ya damu yangu yule mjamzito alikuwa amelala kitandani. Damu ilipozama yote kwenye mwili wa mjamzito, yule nesi alifungua mikanda iliyokuwa imenibana. Akaninyanyua akanitazama kwa macho yake makali. Ukitaka kurejea salama, fanya kile nitakachokuamrisha, aliniambia. Akamtazama mjamzito, akafunua shuka lililokuwa amemfunika sehemu ya kuanzia kifuani kuja miguuni. Nimembadilisha figo, tutamshona, akaniambia. Niliungana naye kumtibu mjamzito kwa lazima. Nikatii kila nililoelekezwa kulitenda. Damu ilikuwa imetolewa kwenye mwili wangu ilianza kunisababisha kizunguzungu kwa mbali. Hatimaye kazi ilikamilika nikiwa nyanga nyanga. Tulikamilisha kumshona mjamzito, tukamsafisha. Yule nesi alinitazama akawa anavua gloves mikononi. Alipokuwa anavua alinikazia macho kwa mshangao. Muda wote nilikuwa naona mawenge, kizunguzungu kikazidi. Stella, aliniita kwa mshangao. Nilienda chini na kupoteza fahamu. Wakati nazinduka nilikuwa ndani ya chumba. Samu alikuwa pembeni ananitazama. Nani kanileta? Niliuliza nikiwa najitahidi kuinuka. Nilishindwa kuinuka. Mwili ulikuwa mzito ajabu. Kichwa kilikuwa kinaniuma, joto la mwili lilikuwa maradufu.
Samu alinishangaa. Kwani siku hizi umekuwaje? Aliuliza. Mimi? Hapana, mimi ni mzima kabisa, nilijisemea nikiwa nashangaa shangaa chumbani. Samu aliugusa mwili wangu. Unaumwa? Alitamka, akainuka haraka akachukua sufuria na kuandalia chai, twende hospitali, aliniambia, akatoka chumbani. Kitendo cha kutoka ajabu alitokea yule nesi. Hakuwa akavaa mavazi aliyovaa awali. Mdomoni alikuwa anatafuna bigijii. Alisimama akanitazama. Nilibaki ndani ya gumzo zito. Kumwita Sam nikashindwa, akawa amesimama tu. Mlango ulifunguliwa akaingia Sam. Nilidhani Sam angemuona yule dada. Sam alielekea kwenye kabati akachukua simu, akatoka na kupita alipokuwa nesi. Cha ajabu hakumuona. Mshangao ukazidi kunishika. Alipofika mlangoni nilitaka kuita. Nesi aliwahi akanipiga kibao kwenye mbavu. Nilitulia kimya. Samu alitoka akaufunga mlango. Yule nesi alitabasamu, akaninyanyua na kunibeba. Akatoka na mimi tukaelekea vyooni tukaingia. Akanisogelea ukutani, akagusa ukuta, pakaonekana mlango. Akapita amenibeba begani. Tulitokea sehemu yenye vitanda ambavyo nilikuwa awali. Alinilaza kitandani akanidunga dripu. Pole, endelea kulala mpaka dripu iishe, alitamka anavuta maneno kwa mapozi. Aliondoka akapita kwenye ule ukuta wa lile jengo na kutoweka. Akaniacha nimebaki peke yangu. Mpaka dripu inaisha hakuwa amerudi. Mwili ulikuwa umeimarika kidogo. Niliinuka kitandani nikaanza kutafuta upenyo niondoke ile sehemu. Nilitazama mlango tulioingilia, nilifungua ukagoma. Upande wa pili kulikuwa na mlango mwingine, nilienda kufungua ukakubali. Nilipotoka nje nikakutana na mji mzuri uliokuwa kwenye mpangilio wa kuvutia. Nilitazama lile jengo nilimotoka, lilikuwa na maandishi makubwa, Thenatiko Magrasa Medasilos. Nilianza kutazama mandhari ya lile jiji, nikawa najiuliza hapa ni wapi? Mbona kuna magorofa marefu zaidi? Mataa yalikuwa kila eneo yametapakaa. Barabara za chini na za juu zilikuwa zikipitisha magari kwa nadra. Nilichepua mguu, sielewi wapi napoelekea. Nilihitaji kwenda mbali na lile eneo, niokoe nafsi yangu kutoka kwa yule nesi. Sikufanikiwa kufika mbali. Nilikuwa kwenye barabara upande wa watembea kwa miguu. Lilikuja gari likanigonga. Mbele lilikuwa na vyuma. Vile vyuma vilibana nguo yangu ikanibeba mkuku mkuku mpaka kwenye jengo lilikuwa mbele yetu. Likanibaraza vibaya mno, nikaanguka chini. Kitendo cha kuanguka chini, nilijiona nipo juu ya kitanda chumbani mwangu. Nilikuwa kwenye hofu kuu. Sam na Zafaria walikuwa wamesimama kuzunguka kitanda. Walikuwa wanapanga kunipeleka hospitali. Nilikuwa mzima, sina ugonjwa wala kizunguzungu. Kwenda hospitali ilishindikana. Nitafuta simu nimpigie mama, simu sikuiona. Baada ya chakula cha usiku tulilala. Niliyokumbana nayo Samu sikumwambia. Ilitimia asubuhi sasa. Kabla sijaelekea kazini, simu yangu nikaiona, ilikuwa chini ya shuka. Siku hiyo tukiwa kazini kwenye kitengo chetu cha maabara, kila mmoja alionyesha kutokuwa sawa. Kazi ikiwa inaendelea, Amani alitamka, wapendwa, leo nimeota ndoto ya ajabu sana, nahisi kupatwa msongo wa mawazo makubwa. Haya, umeotaje? Maana wengine tulivyoota ni tabu tupu. Mayasa alitamka, nimeota nipo kwenye makaburi peke yangu, nikiwa natazama pande zote sikuona mtu. Hasa likatokea kundi la wanaume wamevaa nguo nyeupe, wakanizunguka, kila mmoja ameshika kisu. Vile visu vilikuwa vinavuja damu, wakanivamia, wakaniangusha chini. Mmoja wao akasema, mchinjeni tuondoke. Basi wakaanza kunichinja huku napiga makelele yaliyofanya mpaka mke wangu aniamshe. Ndipo ukawa mwisho wa ile ndoto. Nilijikuta nataka kucheka sababu alipomaliza kuongea alitikisa kichwa kama jonzi. Mayasa alicheka. Masa, hujawahi kupata tatizo? Amani akamuuliza. Kwa nini umuuliza hivyo? Nashangaa, badala unionee huruma unanicheka. Amani aliuliza Mayasa, ikabidi amwelezee. Tangu tulipoagana jana sijala chochote. Nimefika nyumbani nikasema nijilaze kidogo. Nilipolala nikaota nakimbizwa na mtu mwenye macho makubwa kashika mkuki. Nilikimbia, hata sasa nahisi mapaja yanauma kwa mbali. Wanataka kusema si ndoto, ni kweli? Amani aliuliza. Ndiyo, ni kweli kabisa. Nahisi nilikuwa nakimbizwa. Sema tu ilinitokea kama ndoto. Haya, endelea kutuambia. Ikawaje?
Yule mtu alinishika, akaniangusha na kunibeba, akanifungia kwenye chumba kina giza zito. Nilikaa siku 2 ndipo nikafunguliwa. Nilipotoka nikaona watu wamesimama wana sura ya paka. Wakaanza kuimba nyimbo za harusi. Eti nilikuwa nafunga ndoa na mwanaume mwenye sura ya paka. Nilipiga kelele nikazimia. Nimejua fahamu saa 11 asubuhi. Mayasa alipomaliza kuongea wote wakanitazama. Ah, mi wala sijaota, nilijibu. Bora yako mwenzetu, Amani alitamka. Hakujua nini nimemaanisha. Sikuota, yalinitokea makubwa zaidi yao nikiwa nayaona kikamilifu. Jioni niliporejea nyumbani nilijiandaa kuingia kuoga. Nikapita kwenye mlango wa Zafa naelekea maliwatoni. Nilisikia sauti ya mwanaume inaongea kwa chini mno. Nilisimama nisikilize kwa makini. Nilisikia sauti ya kike kiguna, kisha kikafuata kicheko cha kebehi. Niliogopa, nikajua ameniona nimesimama kuwapeleleza. Niliingia maliwatoni nikafunga mlango. Nilipoanza kuoga, harufu ya manukato ikanishika. Harufu ile ilikithiri kiasi kwamba kichwa kikaanza kuniuma. Chafya mfululizo zikanishika. Nilipopiga chafya mojawapo nikajikuta nateleza mpaka chini. Baada ya sabuni iliyokuwa usoni kuingia machoni nikawa sioni. Nikiwa nimekaa chini muda kidogo nikamwagiwa maji mengi kutoka kwenye ndoo yaliyonipa wepesi kujifuta niweze kuona. Nilipotazama nilipigwa na butwaa, nikashangaa nipo sehemu nyingine nisiyoielewa. Pembeni yangu alikuwa amesimama mwanamke ambaye sikuwahi kumwona. Alinishika akaninua. Ile sehemu ilikuwa ndani ya nyumba yenye vyumba vingi. Akanipeleka mpaka kwenye chumba kimojawapo. Tukaingia. Akanifuta maji yaliyoenea mwili wangu. Akaniambia nikae. Akatoka nje, akarejea akashika mkasi. Nilinuka kwa hofu, nikawa namtazama. Aliniwahi akanisukuma kitandani. Nilipoanguka akanikalia juu ya tumbo. Akaukamata mkasi kwa nguvu. Nataka nikupasue tumbo uwe mmoja wetu, alitamka, akaushusha mkasi tumboni. Nilipiga kelele kuu, nikaanza purukushani ya kukinua kile kiumbe. Nilimzidi nguvu, nikamsukuma. Nikapata nafasi ya kukimbia. Sikupiga hatua nyingi, nikaanguka tena. Kitendo cha kuanguka nikajikuta nipo bafuni nimekaa chini. Zafaria alikuwa kasimama pembeni yangu. Stella, huwa una shida gani inayokusumbua kila siku? Akauliza. Kwa nini? Umejiona uko salama? Nimekuja bafuni kuoga na kuta umelala usingizi. Baada ya kuongea hayo, roho ikaniuma mno. Nilale chooni, nimekuwa mjinga kiasi hicho? Nikamuuliza. Niliinuka nikaenda chumbani. Sam hakuwepo. Nilikaa na itafakari ile nyumba. Mbona imekuwa na mikosi kwangu? Nilitazama simu nimpigie Mai, simu haikuonekana. Nikatafuta kila mahali sikuiona. Nikarejea kitandani. Au nimweleze Sam tuhame hii nyumba? Niliwaza. Nilitamani sana awahi kuja. Saa 2 usiku alifika. Sikuwa nimepika chochote. Alishangaa kuona bado nimelala. Nilimuuliza kama atakuwa na simu yangu. Akanijibu anayo, akanipatia. Cha kwanza nilitazama namba ya mama mwenye nyumba. Alikuwa anaitwa Nestina. Nikapiga namba yake nimwelezee vimbwenga vya ile nyumba. Alipokea. Halo, naongea na nani? Mimi naitwa Stella, ni mpangaji wako. Oh, kumbe Stella. Hebu subiri kidogo nitakupigia, kuna kazi namalizia. Akatamka na kukata simu. Moyo ukazidi kuumia. Inakuwaje mama mwenye nyumba anashindwa kumsikiliza mpangaji wake? Sikufa moyo, nilipiga namba ya Mai. Akapokea, akadai yuko jikoni anapika. Mai, nisikilize shida yangu kwanza. Nikatamka. Stella, nafahamu una shida. Subiri, simu yangu imeishiwa chaji, kwenye mida ya saa 4 nitakupigia. Akatamka. Nilikubali kishingo upande, nikatulia, nikamtazama Sam. Hakuniweka maanani sana. Nilinuka nikaingia jikoni kupika. Nilipoingia jikoni, ukutani niliona maandishi makubwa yaliyosomeka Nople Desendola Amela Couple Stella. Maandishi yalikuwa kwa rangi nyekundu, lugha sikuifahamu. Niliogopa, nikarejea haraka chumbani, nikamshika Sam, nikamweleza anifate ajionee maajabu. Alinifata tukaingia jikoni. Ukutani, eneo ambalo lilikuwa na maandishi, alionekana mende ametulia, maandishi hayakuwepo. Samu alinitazama kwa kiulizo. Mbona sioni maajabu? Aliponiuliza nikashindwa kumjibu. Yalikuwepo, nilitamka na kuelekeza kidole ukutani. Asa mende naye amekuwa ajabu siku hizi. Samu akauliza na kutaka kuondoka.
Nikamshika mkono, nikamwambia akae jikoni mpaka nitakapomaliza kupika. Mapishi yakashika nafasi, Samu akiwa amenisaidia baadhi ya kazi. Ajabu, haukupita muda alinishika begani. Stella. Niligeuka na kumtazama. Sura yake ilikuwa imejaa taharuki. Hakunieleza, alibaki kimya kana kama kuna jambo analisikiliza. Sikumwekea manane, nilitaka kutoka jikoni, akanishika mkono. Unaenda wapi? Haujanisikia? Akauliza. Baada ya kuniuliza hivi, ukimya ukashamiri. Nilianza kusikia sauti ya simba kwa mbali mno. Nikamtazama Sam. Naisikia sauti ya simba, nikatamka, tukawa tunatazamana kwa mshangao. Sam alipiga hatua taratibu, akawa anaelekea sebuleni, ndipo ilipokuwa inatokea sauti. Nilimfuata tukatulia. TV imewashwa, kulikuwa na kipindi cha wanyama. Kumbe simba kwenye TV, Sam alitamka. Mbali na hapo, nani kaweka hiki kipindi? Nikauliza. Haya yaache, hawezi kujua, huenda iliwashwa tangu zamani. Samu akarahisisha. Napoingia jikoni sebuleni hapakuwa na sauti ya TV. Ama Zafaria kaiwasha. Baada ya kula chakula nilivuta muda kusubiri simu ya dada. Ilitimia saa 4 usiku. Simu iliita, alinipigia alikuwa ni Mai. Nilipojiandaa kupokea simu ilizima. Nikaiwasha, iliwaka, ikaniletea ujumbe betri imeisha chaji. Hasira zikanikamata, nikachukia manusura niipasue simu. Nilipanga kumwambia, nitamwambia lini? Nikajiuliza. Nilichukua chaji nikaichomeka kwenye soketi. Hakupita muda umeme ulikata, giza totoro likatawala mule ndani. Nilijaribu kuwasha simu, iliwaka ikazima. Niliacha kwenye chaji, umeme utakaporejea ijae. Nililala mida ya usiku, niliamka umeme haukuwepo. Giza lilienea nyumba nzima, na vile kulikuwa na ukimya, ikawa kama msitu wa kutolea kafara. Nikiwa nimekaa, mara haja ndogo ikanikamata. Nikawa kwenye kizungumkuti kutokana na giza lililokuwepo, nilihofu kwenda chooni. Mapigo ya moyo yakawa yanadunda kwa kasi kila nilipomkumbuka yule nesi. Hatimaye nikawa nahisi dakika kadhaa mbele kama nitabaki kuwa chumbani huenda ningejikojolea. Hapana, lazima niende uani. Nikajipa ujasiri, nikainuka, nikafungua mlango, nikatembea kwa hisia tokana na giza lilivyoijaa nyumba ile. Ndipo nikajikuta nazidi kutembea. Ilikuwa ni mwendo wa dakika tu kufika chooni, lakini zilivyokatika zaidi ya dakika 2 ilibidi nisimame. Ina maana sijafika tu, nilijiuliza. Nikaushika ukuta wa nyumba, nikaendelea kutembea. Nilitembea kiasi kwamba miguu ilichoka, haja ikazidi kunishika, jasho likazidi kufumuka. Mungu wangu, nijisemea, nikashindwa kujizuia, haja ndogo ikawa inatiririka. Nikiwa kwenye ile hali, ghafla nilishikwa na mkono wa baridi. Mkono ule ulinishika shingoni, moyo ukaripuka. Nikawa nahisi miguu inakosa nguvu, mwili mzima ukawa unaishiwa nguvu. Nikashuka chini kwa kishindo, mithili ya marobota ya nguo. Ule mkono ulikuwa bado umeendelea kunishika. Hisia zikanituma huenda alikuwa Zafaria. Niliita mdomo mzito na tamka herufi moja moja mithili nilielewa pombe. Alinishika hakuitika, alinivua nguo akanibeba begani. Aliingia chooni, mahala ambapo huwa anapitishwa. Tulitokea kwenye jumba lililo na vitanda. Eneo lile halikuwa geni kwangu. Niliwakuta wanaume 10 wamesimama wakiwa watupu. Pia kulikuwa na wanawake 6 wamesimama nyuma ya wanaume, nao walikuwa watupu. Bila haya walikuwa wananitazama, ukimya ukiwa umetawala. Nyinyi nyote twendeni huku, ilisikika sauti. Aliongoza mwanaume mrefu kiasi, ana mwili mnene. Nilitaka nikimbie kutoka kwenye huo msafara kwa kujua mahala tunapokwenda patakuwa na hatari kwangu. Mwanamke alikuwa anatembea karibu yangu alinitazama, akawahi kuniambia, nahisi unataka utukimbie, kwa usalama wako ambatana na sisi mpaka mwisho wa zoezi. Nilimwelewa, tukaendelea kufatana. Tukafika mbele ya jengo lenye ghorofa 7. Tukaingia, tukakuta watu wapatao 30 wamelala. Miili yao imejeruhiwa vibaya mno, damu zinawatoka. Tukaanza kupewa maelekezo pamoja na vifaa vya kufanyia matibabu. Tukaamrishwa kuanza kuwafanyia matibabu. Ya dunia haya nilikuwa nikiasikia tu. Yalipita masaa tukamaliza ile kazi. Mwanaume mmoja akanifuata kwa mwendo wa taratibu, akaonyesha kuwa na mengi kwenye fikra zake. Alinishika akanisogeza pembeni, akadai wameniteua niwe mmoja wao kwenye kikundi.
Sikutambua ushirika wao ulitokana na nini. Wanaume wote walikuwa wazungu, wanawake wawili walikuwa wazungu na waliobaki ni Waafrika. Nilijaribu kumuuliza wao ni kina nani. Alidai wao ni madaktari kama mimi nilivyo, kwa hiyo nisijali. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ningezoea hiyo hali. Kwa sasa tunakurudisha, kukiwepo tatizo tutakujia, alitamka. Akanisukuma kwa nguvu. Nilianguka chini nikajikuta nipo kitandani kwangu. Mataa yalikuwa yanawaka. Nilijitazama mwili, nilikuwa mithili nimetoka kuoga. Sam alikuwa usingizini, anakoroma kabisa. Damu lilianza kuvuja puani. Nilishtuka mno, nikaelekea haraka nje. Nilinama chini, damu zikaanza kutoka. Nikiwa nimeinama, upepo mkali ulivuma. Ndani ya ule upepo ilivuma sauti kitamka, usistaajabu, hiyo ni ishara ya kuwa wewe ni mmoja wetu. Nilisimama, nikatazama huku na kule, nikatazama angani, sikuona mtu. Nilichomoka mbio kuelekea ndani. Nilifunga mlango wa chumbani, nikabaki nimesimama na hema juu juu. Nilipotulia vizuri, niligundua damu hazitoki. Nilisogea kwenye kioo, nikajitazama. Pua haikuwa na hata ya chembe ya damu. Pua ilikuwa safi, haina kiashiria damu zinatoka. Asubuhi nilielekea kazini. Mwili ulikuwa mchovu, hamu ya kazi sikuwa nayo kabisa. Ajabu, jioni nilirejea nyumbani nikakuta mabaki ya chakula kwenye vyombo. Samu alikuwa kalala kitandani. Nilimwamsha, leo haukwenda kazini? Nilimuuliza, akajibu hakwenda. Kwa nini? Nilishikwa na homa. Nani kakupikia? Kanipikia Zafaria, alijibu. Pigo la moyo likanidunda kwa kasi. Nilitaka kuongea jambo nikashindwa. Nikahisi Samu angelitafakari vibaya. Usiku wa saa 3 tulikuwa tumejilaza kitandani. Nilisikia naitwa Stella. Nilitikia, ukimya ukatawala. Samu alinitazama, hakuongea jambo. Nikasikia naitwa tena, Stella. Nilitazama upande ilipotokea sauti, sikuona kitu. Sam, kuna kitu unasikia? Ikabidi nimuulize. Niache nitulize akili, umeanza mambo yako, alijibu, akageuka upande mwingine. Stella, niliitwa tena kwa mara ya tatu. Nikamkumbatia Samu kwa hofu. Nini tena? Wewe husikii naitwa? Sipo kwenye haya maswala yako, niache kabisa, Samu akanijibu. Nilitulia kwa muda, ukimya ukawa umeshamiri. Niliwaza, nitakaa mpaka lini kwenye matatizo ya namna hii? Nitafute sehemu nyingine nikapange. Asubuhi kabla ya kuelekea kazini, nilimpigia simu Mai, nikamweleza hali halisi kwenye nyumba tuliyopanga. Nikamwambia anitafutie nyumba nyingine nihame, maana hiyo tayari nimeshaichoka. Naam, tuweke kituo hapa sehemu ya 5. Tuendelee sehemu ya 6. Ungana nami msimuliaji wako Hussein Omar Molito. Ninapatikana kwa nambari 0718 97 56 59. Mpaka wakati mwingine. Chao.